Na maporomoko ya ardhi wakati wa mvua, kuna hatari pia ya magonjwa hatari kuenea na hata kusababisha maafa. Mabadiliko ya hali ya hewa huathiri mifumo ya ekolojia ambayo kwa upande wake huathiri wingi wa maisha ya mimea na wanyama na haswa wadudu, na hivyo kuchangia uwezekano wa kutokea kwa magonjwa. Mara nyingi wakati wa mvua, mitaro ya maji machafu kwenye miji hufurika na hata kuchanganyika na maji yanayotumiwa nyumbani, hivyo ikiweka watu kwenye hatari ya ugonjwa wa kipindupindu. Ili kuzuia ugonjwa huu hatari, ni muhimu kuhakikisha chakula kimepikwa hadi kuiva na kuchemsha maji ya kunywa na kuyaweka kwenye mtungi safi. Visa vya ugonjwa wa malaria pia vinaweza kuongezeka wakati wa mvua, maana wakati huo nyasi humea na mbu kupata makao hapo. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Ulimwenguni, malaria husababisha vifo 600,000 kote ulimwenguni kila mwaka. Watoto walio chini ya miaka 5, kina mama wajawazito na watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wakiwa kwenye hatari zaidi. Asilimia 95 ya visa vya malaria vinapatikana bara la Afrika. Ili kuzuia ugonjwa huu, wahudumu wa afya wanapendekeza kulala ndani ya neti iliyotibiwa, kufyeka nyasi zinazomea karibu na nyumba na kufika kwenye kituo cha afya mara tu unapohisi dalili za ugonjwa wa malaria. Japo magonjwa haya mawili ni hatari na yanaweza kuenea kwa haraka, haswa kipindi cha mvua, kuna tiba. Ni wajibu wa kila mmoja kipindi hiki cha mvua kuwajibika na kuzuia haya magonjwa. Faith Ndeto, Undugu Afya.